Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuhitaji Mungu Baba uliye mweza yote. Tunakuhitaji Mungu Baba uliye Alfa na Omega. Tunakuhitaji Baba usiku na mchana. Bwana, takasa roho yangu, nafsi na mwili wangu. Bwana, mtakase kila mmoja aliye katika ibada hii. Bwana, tunaomba rehema mbele zako Mungu Baba. Tunaomba rehema mbele zako Mungu wa uzima. Tunaomba rehema mbele zako Mungu uliyeweza yote. Tunaomba rehema mbele zako Mungu uliye Alfa na Omega. Bwana, tunakuhitaji wewe na nguvu zako. Tunakuhitaji wewe na uzima wako, e Bwana. Bwana Yesu, ulisema unatutuma kama kondoo, lakini katikati ya kundi la mbwa mwitu. Bwana, tunakuhitaji peke yako. Tunakuhitaji uliye Alfa na Omega. Tunakuhitaji uliye mwanzo na mwisho. Tunakuhitaji uliye Mungu wa uzima. Tunakuhitaji uliye Mungu unayeponya. Tunakuhitaji Mungu unayetenda. Baba, takasa roho, nafsi na mwili wangu. Bwana, tutakase. Bwana, tupe neema. Mungu Baba, litakase kanisa lako Mfalme. Tutakase Mungu uliyeziumba mbingu na dunia. Takasa roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Bwana, naomba rehema mbele yako Mungu. Naomba rehema kwa ajili ya familia yangu. Naomba rehema kwa ajili ya uzao wangu. Ninaomba rehema kwa ajili ya familia yangu. Ninaomba rehema kwa ajili ya kanisa, e Bwana. Tunatubu mbele zako Mfalme wa wafalme. Tunaomba rehema mbele zako Mungu Baba. Kila maroho wanaofuatilia hao maroho wakatoweke kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, tokea uliye mwamba wa milele. Bwana Yesu, tokea uliye mshindi wa washindi. Bwana Yesu, tokea uliye Alfa na Omega, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wewe unayeweza ukaondoa roho za mbwa ndani ya watu. Ni wewe unayeweza ukaondoa roho za mbwa ndani ya watu. Ni wewe unayeweza ukaondoa roho za mbwa ndani ya watu. Bwana, ondoa kila roho za mbwa kwa jina la Yesu aliye hai. Tunakuhitaji Yesu na nguvu zako Mfalme. Tunakuhitaji Mungu Baba unayetenda maajabu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, tamalaki Mungu mwenye nguvu na uzima. Bwana, tamalaki Mungu uliye mweza yote. Bwana, tamalaki Mungu uliye Alfa na Omega katika jina la Yesu Mwokozi aliye hai. Bwana, unasema tujihadhari na mbwa. Ni wewe unayeweza ukaweka wazi hao mbwa, e Mungu, kwenye ulimwengu wa roho. Baba, kawafunue hao kwa jina la Yesu aliye hai. Kamfunulie mtumishi wako huyu, e Bwana. Kamfunulie e Mungu walio mbwa, walio roho za mbwa, wale walio na roho za mbwa Baba, kawafunue kwake wasiharibu huduma yake. Kawafunue kwake Bwana wasiharibu maisha yake. Kawafunue kwake Bwana wasiharibu binti wake. Kawafunue kwake Mungu Baba wasiharibu ujana wake. Wenye roho za mbwa wasiharibu maisha yake. Kawafunue e Bwana ili ajiepushe nao. Kawafunue e Bwana ili ajiepushe nao. Kawafunue e Mungu Baba ili awashinde katika jina la Yesu Mwokozi aliye hai.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Omba Mungu awafunue, omba Mungu afunue roho za mbwa. Omba Mungu awafunue wengine, ujiepuke nao. Wengine inawezekana ni marafiki sana, ukae mbali nao. Maana Biblia inasema jihadharini na mbwa. Maana Biblia inasema hakuna patano kati ya hekalu la Mungu na roho ya kahaba, hakuna patano. Sasa mwambie Mungu awafunue. Mwambie Mungu awafunue tu ili ujiepushe nao. Mwambie Mungu awafunue ili ujitenge nao. Mungu akiwafunua utajitenga nao, utakaa mbali nao. Mwambie Mungu awafunue na atawafunua kwako, nakwambia. Mwambie Mungu awafunue na atawafunua ili ujiepushe nao. Inawezekana wametumwa na shetani ili kukuangusha. Inawezekana wametumwa na shetani ili kukuharibia maisha yako. Mwambie Mungu awafunue ili ujitenge nao. Mwambie Mungu awafunue kwa jina la Yesu aliye hai. Baba Mungu, ulisema yote asirini utayajulisha. Baba, yajulishe kwa mtumishi wako huyu, e Bwana. Inawezekana anawindwa na watu wenye roho ya mbwa. Inawezekana mwenzi wake wa ndoa anawindwa na watu wenye roho ya mbwa. Inawezekana maisha yake yanawindwa na watu wenye roho ya mbwa. Baba, kawafunue hao kwake ili awajue, ajitenge nao mbali kwa jina la Yesu aliye hai.
Wafunulie Jehova,
Yesu mtenda maajabu, Baba wafunue kwa jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu.
Baba kafunue yaliyo sirini yote Bwana. Wewe ulisema ya kwamba kuna wengine wanaonekana kama kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Baba, funua walio mbwa mwitu wakali, wafunue e Bwana ili tujitenge nao, wafunue e Bwana ili tukae mbali nao, wafunue e Mungu Baba ili tukae mbali nao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu wa miujiza tokea Bwana. Yesu wa miujiza tokea Baba. Yesu wa miujiza tokea Bwana. Yesu wa miujiza tokea Baba.
Mioyo ya ndani.
Katika jina la Yesu aliye hai, tunahitaji Mungu tukaone. Tunahitaji Baba tuwajue kondoo. Tunahitaji Baba tuwafahamu kondoo, lakini pia tuwajue ambao ni mbwa mwitu wakali, kama ulivyosema kwamba hawa wanaweza akaja kwenye maisha yetu, hawa wanaweza akawa na ukaribu na sisi, wanaweza akawa na urafiki na sisi.
Damu ya Yesu.
Bwana, kawaweke wazi Mungu Baba, kawaweke wazi Mungu mweza yote, kaweke wazi wewe uliyeziumba mbingu na dunia, katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Tokea mfalme wa wafalme na Mungu mwenye nguvu, tokea Mungu uliye mweza yote, katika jina la Yesu,
Na kudhihirika ya Bwana.
katika jina la Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho, vunja uhusiano kati yako na mtu mwenye roho ya mbwa. Vunja uhusiano kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema jihadharini na mbwa. Unapovunja kwa maombi, manake kama huyo mtu ana ukaribu na wewe au anataka awe na ukaribu na wewe, hataweza tena, kwa sababu unapovunja uhusiano huo kwenye ulimwengu wa roho, huo urafiki kwenye ulimwengu wa roho, unapouvunja unasababisha ukuta utengenezeke kwenye ulimwengu wa roho unaokutenga wewe na huyo wakala wa shetani, huyo mwenye roho ya mbwa.
Jina la Yesu.
Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninajitenga kwenye ulimwengu wa roho na kila mtu anayesogea, anayetaka kuwa rafiki, ambaye ana roho ya mbwa, anajitenga naye kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ninavunja urafiki kwenye ulimwengu wa roho na marafiki ambao wana roho za mbwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninavunja ungano la kiagano kati yangu na ndugu au watu wa karibu ambao Bwana wana hiyo ajenda ya kuzimu, wana roho ya mbwa mwitu ndani yao, wana roho ya mbwa ndani yao.
Ya mabaya.
Neno lako linatutahadharisha kwamba tujihadhari sana na mbwa.
Haijalishi
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninavunja kila connection kwenye ulimwengu wa roho, connection kati yangu na ulimwengu wa roho wa giza.
wa Nazareti aliye hai.
Hiyo connection naivunja kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo connection naivunja kwa jina la Yesu aliye hai,
Itakayoweka mipaka,
katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, tokea kwenye maisha yangu.
Yesu.
Bwana Yesu, tokea kwenye ndoa yangu, katika jina la Yesu aliye hai.
Ewe roho iliyojificha,
Kama yako e Bwana, yale ambayo ya kwako hayo e Bwana kayaondoe kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Kila mipango ya giza kwenye ulimwengu wa roho inayoratibiwa kuzimu, naifunga, naifuta, naipesha kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, tokea kwa mtumishi wako huyu aliyekuja kwenye maombi haya, tokea kwenye maisha yake e Bwana.
ndani yao
Kama wako wenye roho za mbwa wanaowinda maisha yake, kama wako wenye roho za mbwa wanaowinda maisha yake, Baba kawakalishe mbali naye kwa jina la Yesu aliye hai. Baba kawakalishe mbali naye kwa jina la Yesu aliye hai. Kama wako waliotuma kutoka kuzimu waangushe maisha yake, Mungu Baba kamlinde, kamtunze, adui asimguse kwa jina la Yesu aliye hai. Baba kamjalie kupata baraka timilifu inayotoka kwako, kamjalie kupata baraka timilifu inayotoka kwako Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, wewe unaweza na unatenda, e Bwana. Kama mtumishi wako ambaye yuko kwenye ndoa e Bwana, lakini mwenzi wake wa ndoa anawindwa na watu wenye roho za mbwa, ninawatenga naye kwa jina la Yesu, ninawatenga naye kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana kamtetee, kampe neema na uzima. Bwana kamlinde, kampe uzima kwa jina la Yesu. Wewe uyajuaye yote yaliyo sirini e Bwana, unaweza ukamfunulia yale ampasayo kujua, ili ajue namna ya kuepuka watu wenye roho za mbwa, ili Ajue namna ya kuwaepuka watu wenye ajenda za kuzimu kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, tokea kwa kila mmoja aliyo kwenye ibada hii. Tokea Bwana Mungu uliyeziumba mbingu na dunia. Tokea Bwana Mungu uliye Alfa na Omega. Tokea Bwana Mungu uliyeweza yote. Tokea Bwana Mungu uliyeziumba mbingu na dunia. Bwana, tokea kwa kanisa lako e Bwana. Tokea kwa kanisa lako Baba, ukalilinde kanisa lako Baba, ukaliponye dhidi ya roho za mbwa. Kanisa lako Baba ukaliponye dhidi ya hila za shetani za kila namna. Kanisa lako Mungu ukaliponye, vijana Baba waponye, vijana Baba waponye, wamama Baba waponye, mabinti waponye e Bwana. Kila mahali ambako adui amepandikiza maroho, adui amepandikiza maroho ili kwenda kuharibu kanisa, kwenda kuharibu vijana au mabinti, Mungu Baba tokea kawaokoe watu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako Mungu Baba itokee kwa jina la Yesu. Tunazipiga roho za mbwa ndani ya watu wa kanisani. Kama yuko ambaye ana roho ya mbwa ndani yake, ninaipiga hiyo roho ya mbwa ikatoke, mwachie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaipiga hiyo roho ya mbwa kwenye ulimwengu wa roho, tunaipiga hiyo roho ya nyoka kwenye ulimwengu wa roho, tunaipiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neno la Mungu ni nyundo inayoponda katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mtawaponda kwa fimbo ya chuma, katika jina la Yesu Mwokozi aliye hai. Bwana Yesu tokea, haribu kila mipango ya shetani, haribu kila mipango ya mawakala wa shetani katika jina la Yesu aliye hai. Mungu Baba asante unayetenda. Mungu Baba asante unayetenda. Mungu Baba asante unayetenda katika jina la Yesu aliye hai. Hebu naomba tuje mbele, naomba tuje hapa tu tuweke naomba tuje tuweke tu duara fupi hapa hapa. Tuweke tu duara fupi hapa. Yaani kuna watu wako hapa hapa. Kuna aina fulani ya baraka zako zilizuilika, utaenda kuziona zinatokea. Ni kwa sababu shetani alituma watu wenye roho za mbwa kuja kujaribu kukuharibia. Kuna watu wako hapa hapa wala wako mbali. Kuna kitu nimekiona na uza kwako na roho ya mbwa ili kutaka kukuvurugia. Mungu atamkalisha mbali yule. Na anapotoka yule, maana yake inakuwepo nafasi ya Mungu kumleta yule ambaye ni sahihi kwa ajili ya maisha yako. Hili utaliona kwa macho yako na Mungu atakutendea hakika, maana hawezi kufunua jambo afu likapita hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika ninachokisema. Hebu tushikane mikono. Hebu muombee aliyoko mkono wako wa kulia. Inawezekana yeye kaomba, lakini wewe muombee kwamba ukimtenga na watu wenye roho za mbwa wasiwinde chochote kwake wala wasikipate chochote kwake. Halafu ukimwombea vile pale pale unganisha kwamba baraka zake ambazo zilizuiliwa na maajenti wa shetani zitokee, zitaenda kutokea kwake na ataziona. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninamleta mtumishi wako huyu mbele zako, Mungu wa uzima, Mungu uliye hai, Mungu uliyeziumba mbingu na dunia.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu ambaye unaweza na hakuna aliye kama wewe.
Wewe unamfahamu vyema kuliko vile ambavyo anajifahamu.
Namleta mtumishi wako mbele zako Bwana, katika kiti chako cha enzi, nikienda kinyume na roho zote zilizosimama kinyume naye na roho zote zilizojiinua kwa siri juu ya maisha yake.
Baba, ninamtenga mbali na watu wabaya, watu wenye ajenda za kuzimu, watu waliobeba vifungo vya giza. Ninamtenga mbali kwa jina la Yesu na wao. Watu ambao wana roho za mbwa ninamtenga mbali na yeye kwa jina la Yesu.
Yeyote ambaye ameandaa mipango, yeyote ambaye kwa sasa yupo kwenye mipango, na yeyote ambaye amekusudia kuandaa mipango, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ili kuinua roho mbaya za shetani, roho chafu za kuzimu, roho mbaya za umbwa, roho chafu za umbwa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, tunaita neema yako, tunaita neema yako Bwana, ikatende kwake, isiwe kwenye kizazi chake, isiwe kwenye maisha yake, isiwe kwake binafsi, kwa jina la Yesu Kristo.
Watu wenye roho za mbwa ninawatenga mbali na ndoa yake kwa jina la Yesu. Watu wenye roho za mbwa ninawatenga mbali na uzao wake kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, kamtetee huyu, kampe neema na uzima. Wenye roho za mbwa wakae mbali na ndoa yake, wakae mbali na uzao wake, wakae mbali na maisha yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, namwombea kila mmoja aliye kwenye maombi haya, kwenye maombi haya. Kila maajenti wa shetani waliotumwa kwa siri waharibu maisha yake, hiyo mipango yao naifuta kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, tenda Bwana, tenda tena, tenda tena Baba, tenda tena Mungu uliye hai, tenda tena Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana ukapate kutenda, tenda kwa ajili yake, tenda kwa Ajili ya familia yake, tenda kwa ajili ya ndoa yake, tenda kwa ajili ya wana wao, tenda kwa ajili yao Yesu.
Tenda tena Mungu uliye hai, familia yake, ndoa yake, maisha yake, uzao wake, kavitenge mbali na watu wenye roho za mbwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mungu usiwapungukie, Bwana ukanene, Bwana ukatende, Bwana ukaonekane, onekana ukitenda Yesu, onekana ukitenda Mfalme, onekana ukitenda Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, ninakuita Bwana kwa ajili yake na kwa ajili ya kila mmoja aliye kwenye maombi haya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mashariki wasikie, magharibi wasikie, kaskazini wasikie, kusini wakusikie, ulimwengu usikie, kwa jina la Yesu.
Bwana, tokea uliye Alfa na Omega, tokea uliye mwanzo na mwisho, tokea kwenye maisha yake Bwana. Baraka ambazo zilizuiliwa, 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 zilizuiliwa kwenye ulimwengu wa roho na zikomboa kwa jina la Yesu, zikatokee kwake sasa sasa, kwa jina la Yesu aliye hai.
Chochote ambacho shetani ameshikilia, chochote ambacho shetani ametumia roho ya mbwa ili kuteka baraka zake, ili kuteka uhuru wake, ili kuteka ushindi wake, ninaikemea kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kamtendee mtumishi wako huyu katika jina la Yesu aliye hai. Yesu, asante Bwana.
Ninaachilia ukombozi kwa damu ya mwana kondoo aliye hai.
Yesu, asante Baba,
Ninaachilia ukombozi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana, maana unaweza. Asante Yesu, maana unaweza.
Bwana, tukiamini ya kwamba utakwenda kutenda kwa ajili yake, utaza Mungu aliye hai peke yako ni mwema.
Asante Yesu, maana unaweza. Wewe unaweza Bwana. Jina la Yesu. Unaweza, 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 mwana wa Mungu, unaweza, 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 mwana wa Mungu.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Naweza, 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 Mwana wa Mungu naweza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, namleta kila mtumishi wako aliye kwenye maombi haya.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Mungu amekuja mtumishi wako huyu kwa faida na si kwa hasara.
Thank you, Jesus.
Inawezekana wako wengine walizalau, inawezekana wako wengine walipuzia, inawezekana watu wengine waliona hawezi kupokea kutoka kwako.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Baba, naomba mkumbuke kila mmoja aliyoko mahali hapa, e Bwana.
Andarabas.
Kama malaika wako wawekea alama njema watu wako, naomba malaika wako wamwekee alama njema kila mmoja aliye kwenye hii ibada, ili kila ambacho ni haki yake, kila ambacho ni baraka kutoka kwako Mungu Baba, huyu akapate kwa jina la Yesu aliye hai.
Ripasha. Rimo shakata. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Adui aliyezuia akatoke na mahali pake pasionekane tena kwenye maisha ya mtumishi wako huyu, katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, kamuinue, kamtetee, kampe neema na uzima, nguvu zako zikamfunike, malaika zako wafanye kituo kwenye maisha yake, malaika zako wamhudumie Bwana, wamhudumie njiani, wamhudumie kokote Bwana.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo,
Kila baraka anayoitamani kwenye maisha yake, naomba Mungu ukampatie, naomba ukamjalie kupata kwa jina la Yesu aliye hai.
kwa damu ya Yesu. Thank you, Lord.
Namwombea neema hiyo e Bwana, kwa sababu tu alisikia sauti yako akaamua kuja kwenye ibada hii. Amekuja mahali hapa kwa faida na si kwa hasara. Yesu, kutana naye.
Thank you, Lord.
Wewe ulipokutana na Bartimayo alipona. Yesu, kutana naye. Wewe ulipokutana na yule mama aliyekuwa anatoka na damu alipona. Yesu, kutana naye. Hata ulipokutana na Lazaro aliyekufa alifufuka. Yesu, naomba mfalme, kutana na mtumishi wako huyu kwenye maisha yake, kutana naye Baba. Kama anakuhitaji kwenye ndoa, kutana naye. Kama anakuhitaji kwenye uchumi, kutana naye. Kama anakuhitaji kwenye huduma, kutana naye.
Thank you, Lord.
Kama anakuhitaji kwenye kazi, kutana naye.
Thank you, Jesus.
Kama anakuhitaji kwenye uzao, kutana naye. Mahali kokote ambako anakuhitaji Bwana, kutana naye, maana wewe ukikutana naye anakuwa tofauti.
Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Ukikutana naye Baba, unatenda jambo jipya.
Yes, Lord.
Mungu Baba, asante, maana utampita. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Amen. Hallelujah.
Mungu akubariki sana. Shangilia Yesu kwa makofi yako.
Hallelujah.